Tano. Mimi nimeuliza tu kwamba tunataka tujue kati ya wewe na yule mnyama ambao unasema ni najisi na samaki ambao unasema mimi silagi samaki hana magamba ni najisi. Tuone kati ya wewe na hao ni nani najisi. Nataka tuone, maana mtu unamkuta kwamba mimi silagi samaki hana magamba, mzinzi. Mimi silagi sijui mnyama gani, mlevi, mchawi, muongo, mwivi, mwasherati. Tuone kati ya wewe na yule mnyama nani aliye najisi. Sisi dini yetu hatufanyagi dini anavuta sigara. Huyo kiumbe, pambana na hali yako. Tunaanza kusoma mstari wa 7. Biblia imeandikwa, tunasoma Mathayo. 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 Kama kikipokelewa kwa shukrani, kwa kuwa kimetakaswa kwa neno la Mungu. Yaani ukikipokea kwa shukrani kwamba asante Mungu, halafu kakitakaswa ukakibariki, kwa kuwa kimetakaswa kwa neno la Mungu. Kwa hiyo tusome vizuri. Kwa kuwa kimetakaswa kwa neno la Mungu na kwa kuomba. Katengeneza kamjusi kako fresh, ukakalosti, ukatakasa, ukaomba Mungu asante, ukakatandika. Siku ya mwisho hawezi kuuliza mbona ulikuwa mjusi. Nenda. Haulizagi. Yako yale yanayokutia unajisi, yako mambo ambayo yanayokutia unajisi. Utakatifu hauji kwa chakula, utakatifu hauji kwa kuoga wala kwa kufua nguo. Yako mambo ambayo yataangaliwa. Biblia imeandikwa kwamba kila neno linalotoka ndani ya kinywa cha mwanadamu litahesabiwa mbele za Mungu. Sio kila chakula unachokula, pana. Kila neno litokalo kinywani mwa mtu litahesabiwa, na hilo ndilo litakalo mhukumu mtu, sio chakula. Ngoja tukasome.
Ukimaliza utumie kwenye WhatsApp.
Mtumie kwenye WhatsApp ukimaliza. Asante mtumishi wa Mungu, utapata. Wakati hiyo tunaenda hapa kusoma katika yale yale. Ngoja nisome hapa. Amina, asante na kiangu. Ngoja tukasome mstari, tukasome Marko 7. Biblia imeandikwa. Biblia imeandikwa, ngoja nirudie mstari wa 17. Biblia imeandikwa kwamba hamjafahamu bado ya kuwa kila kiingiacho kinywani hupita tumboni kikatupwa chooni. Hamjajua nyie mnaong'ang'ania vitu ambavyo eti kwamba hey, sijui hamjajua kwamba kinapoingia kinywani kinapita tumboni kinaenda chooni. Hamjajua. Biblia imeandikwa mstari wa 18, bali vitokavyo kinywani vyatoka moyoni, navyo ndivyo vimtiavyo mtu unajisi. Bali vitokavyo kinywani vyatoka moyoni, na hivyo ndivyo vimtiavyo mtu nini? Unajisi. Mstari wa 19, kwa maana moyoni hutoka mawazo mabaya, uuaji, uzinzi. Unanisikiliza? Ndio akasema kati ya wewe na ile mnyama au yule samaki nani najisi? Maana moyoni hutoka mawazo mabaya, uuaji, uzinzi, uasherati, wivi, ushuhuda wa uongo na matukano. Hayo ndiyo yamtiayo mtu nini? Unajisi. Mstari wa 20 Biblia imeandikwa hayo. Na asikilize. Narudia tena, hakuna kitu kilicho nje ya mtu ambacho kikimwingia chaweza kumtia unajisi. Unasikia, unasikiza wewe? Usije ukaniuliza tena kwa habari hii. Kama ni hili sawa, kama sio hili utaniuliza vingine. Biblia imeandikwa hakuna kitu kilicho nje ya mtu ambacho kikimwingia chaweza kumtia unajisi. Vile vimtokavyo ndivyo vimtiavyo unajisi yule mtu. Mtu akiwa na masikio ya kusikia na asikie. Hata alipoingia nyumbani ameuacha mkutano, wanafunzi wake wakamuuliza habari za ule mfano. Akawaambia hivi, sikiliza, akawaambia hivi, sema ehe. Akawaambia hivi, Haina haja ya mwamvuli, wewe niache tu, usinihurumie mimi, usinihurumie mimi. Akamwambia hivi, bwana, huko mtu hapo ukiwa unakula kanyama kako, mtu anakubeza wewe unakula najisi, wewe kagonge tu. Sikiliza. Na leo hapa nataka mnipe sadaka nikanunue kilo nzima nitwange. Mnipe, usinipe jani leo, uongeze na sadaka. Mchungaji leo nataka akale ka kitimoto, unipe nikale. Biblia maandiko akawaambia hivi, oh, jamani, akawaambia hivi, hata ninyi hamna akili, hamfahamu ya kwamba kila kitu kilicho nje ya mtu kikimwingia hakiwezi kumtia unajisi, kwa sababu hakimwingii moyoni, ila tumboni tu, kisha chatoka kwenda. Kila mtu anajua kinakoenda tu, kisha chatoka kwenda chooni. Kwa kusema hivi alivitakasa vyakula vyote. Kwa kusema hivyo